Jana Mheshimiwa Rais alitoa mwongozo sawa sawa. Sisi tulio ndani ya Jubilee tujue ya kwamba hatuko ndani ya Jubilee kwa kubahatisha ama kwa makosa ama kwa kupanga vingine. Tuko ndani ya Jubilee makusudi na kwa mpango, kwa sababu nia ya chama ya Jubilee ni kuunganisha Wakenya wote na kulenga kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. And that is where Jubilee stands. Na hapo ndio rais amesema jana, wale manabii wa uongo na watu wa kora ambao walikuwa wanatuzungushia maneno, oh Jubilee imekwama, oh Jubilee iko na shida, oh Jubilee imegawanyika, twende tuanzishe sijui gani. Sasa wako na mwelekeo sawasawa kutoka party leader wetu kwamba Jubilee is united. Na wale ambao wameenda kuhangaika na kumangamanga kwa vyama ya watu wengine waamue, either wawe ndani ya Jubilee tukiongozwa na rais, ama wajipange, kwa sababu Kenya ni demokrasia na kule ambapo wamekwenda. Hakuna mtu amelazimishwa kufanya kitu chochote, lakini watu wasituletee mambo ya migawanyiko ndani ya chama ya Jubilee. Jubilee is a special purpose vehicle to carry the aspirations and the interests of every Kenyan and unite this nation and put this country on the path of transformation. We do not want to be supervised by characters who have no agenda, selfish individuals who are looking for their own interests and who want to destroy our party. We want to move together. Na sisi ni watu wa kuwaheshimu demokrasia.
Akaenda hapa mahali inaitwa Nyanza, akapewa nafasi kuwa MP, nchi ambayo sio yake kulingana na wanadamu. Lakini nchi ambayo ni nchi ya Mungu, mimi nina uwezo kutoka kule Elgeyo Marakwet na nikuje hapa Nandi niseme ninaomba niwaongoze na nitapewa nafasi, si kwa sababu mimi ni Marakwet, kwa sababu mimi ni Mkenya. Lakini yule ndugu yetu alitoka kule kwao akaja kwa wenzetu akapewa nafasi, badala ya kushukuru sasa ameanza matusi. Mara hoo Ruto anakuja bedroom ya baba. Hapa Kenya hakuna bedroom ya mtu na ijulikane wazi. Miaka zilizopita kina baba huyu ambaye mnasema na kutetea, hata sisi tunamheshimu, alikuja Elgeyo Marakwet akaomba kura, hatukusema ni bedroom ya Ruto. Alikuja Nandi akaomba kura, alikuja Rift Valley tulimkaribisha, tukampa masikio, hakuna mtu alimuumiza mwenzake. Lakini wabunge wengine mnamuona hata mama ambaye ni mjamzito anawekwa ngumi tumbo, saizi ana matatizo na bado mnacheka, mnasema ati ni makasia ya Ruto. Shame on you. Let it go on record, nimesema shame on you. Na mheshimiwa mwenye mnajifanya waheshimiwa, hamstahili kuitwa waheshimiwa. Mnakuja kusimama mbele ya television na mnasema ati ni makasia ya Ruto. Oh my God, Mungu awasamee sana, maana wrath ya Mungu ikija sijui mtasimama wapi, maana uongozi inawekwa wakfu na Mungu na hakuna mtu yote ana pesa, ana ruhusa ya kuwatusi wenzao. Kwa hivyo tukiwa hapa Nandi, mimi kama mama county Elgeyo Marakwet, hata kama hatujasoma BBI, kulingana na vile network yenu inafanya na kuzunguka na kujificha, ni kitu haistahili. Tumesema no. Wamama sema no. BBI patia wamama pesa. Vita inaendelea Kenya, places zingine, nenda mkawasaidie watu wapate amani. Pesa zitumike watu wapewe shule. Kama ni free education ya ukweli, kweli ya ukweli, free free free. Lakini mambo ya kutuambia BBI, beba baba Ikulu, mara Blue Band Initiative, mara sijui Breaking Bridges Initiative, mara sijui nini nini nini, tumesema hapana. Na Junet, tukiendelea na hiyo matusi bwana we, tunafanya fanya press ups kidogo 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 kidogo, utajikuta matatani. Asante. Oh, tuseme BBI.